Biblia nikasikia kwamba watu walikuwa wanauliza ya kwamba walidhani ya kwamba kuna mtu mwingine anakuja ambaye sio Yesu. Yesu akiwaambia akawajibu akasema ya kwamba na hata Yohana alishakuja, Elia alishakuja, lakini hawakumjua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu walikuwa wanajua ya kwamba ndiyo Yesu akuje kutatokezea kwanza mwingine, lakini alikuwa amekuja Yohana, wakawa kwamba wamemtoa uhai. Elia alikuja kwa njia ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Point yangu ni ya kwamba ujue ya kawaida ni kwamba Mungu anatumia watu, anakuja anasema ndani ya watu, lakini siku hizi watu wanataka unabii, watabiriwe, wasimame waseme ya kwamba kesho nitakula nini, kesho nitakunywa nini, majeshi majeshi. Lakini Mungu anataka kusema nao siku ya leo kutoka kwa mjumbe wake kawaida, vile anavyosema na wanadamu. Hakuji mwenyewe tu, usikie mabati inaongea, utakimbia. Siku ya leo sauti ya Bwana inataka kusema naye na upate uponyaji. Nataka uandae kitambaa chako wakati huu tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana, tunapomkaribisha MP wetu, piga shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Amen. Majeshi, majeshi. Naomba sasa ukae ili tusonge mbele sasa. Anashukuru Mungu kwa sababu, jambo la kwanza, kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amenipa ili kusema na watu wake. Nafasi ya ajabu sana, ni nafasi pia adimu sana. Pia namshukuru mama yetu wa SNP Lydia, kwa sababu ya kunipa nafasi hii. Pigie mama yetu SNP Lydia makofi mazuri. Amen, amen, amen. Nataka niendelee na lile somo langu la kuvua mavazi uliovalishwa na shetani, ama kuyavua mavazi yale ya kiroho ya kishetani, maana yapo kabisa kabisa. Kama vile kuna ulimwengu usioonekana, ndivyo kuna vitu visivyoonekana. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa 3, nataka nikuonyesha kwamba ulimwengu wa roho ni dhahiri. Ulimwengu wa roho ni dhahiri. Ulimwengu wa roho ni dhahiri kabisa, na upo na unatenda kazi, na ndio unatesa watu, na unapoona watu wamekaa vizuri, ulimwengu wa roho pia umewafanya wengine wakae vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3 inasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, si ndio? Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hata vitu vilivyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri. Nataka nisome katika Biblia ya Kiingereza, King James Version, alafu the Message Bible, alafu tuangalie hilo neno linasemaje. Waebrania sura ile ya 11. Umefungua hapo, Biblia ya Kiingereza inasema mstari wa 3, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Things that are seen were not made of things which do appear. In Message Bible translation, ya Message Bible nasema, by faith we see the world called into existence by God's word. What we see created by what we don't see. Message Bible inatafsiri ya kwamba inasema what we see created by what we don't see. Yaani tunachokiona kiliumbika kutoka mahali kusikoonekana. Yaani kile unachokiona kilitokea kwenye ulimwengu usioonekana. Mavazi, nikamwambia mavazi ni ya kiroho sana. Unapoyaona mchungaji Mwaura amevaa vazi lake, mchungaji Ouma amevaa vazi, mwanzo asili mahali vazi lilianzia Kwa mtu anaitwa Mungu ambaye ni roho. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo nataka kuelewesha kwamba unapoona vazi usilichukue tu vazi. Vazi lina ukiroho kuliko wewe mwenyewe. Majeshi, majeshi. Kuna mtu mmoja mwanamke ametoka na damu, alisema kwamba najua kwamba vazi la mtu fulani lina uwezo wa kuniponya, hata haina haja yeye aniwekelee mikono, halina haja aniombee. Akasema nikiligusa tu vazi nitapokea kile ambacho mimi nakitaka, kwa sababu alijua ya kwamba nguvu za yule mtu ziko kwenye vazi. Na kwa hivyo alipopenya akagusa vazi la Yesu, Biblia inasema damu ikakauka. Majeshi, majeshi. Alipotugusa vazi la Bwana Yesu, vazi ni kutoka na damu kukakoma, lakini amegusa vazi, amegusa vazi. Tuangalie katika Biblia tukaona kwamba mtu wa kwanza ni Mungu kutengeneza vazi. Mungu tukasema ni roho, lakini tunaona kwamba amevaa mavazi, amevaa vazi. Jambo lingine nataka sasa napoendelea, kwa sababu sitarudi nyuma sana. Unamwona Yesu Kristo ya kwamba ambaye alikuwa ni Mungu, naye alipokuja kwenye ulimwengu huu akachukua asili ya ulimwengu huu wa kuvaa vazi, ama akaanza kuvaa mavazi kama kawaida. Lakini mavazi ya Yesu yalikuwa yamebeba roho ya Yesu, yalikuwa yamebeba nguvu zake. Majeshi, majeshi, yalikuwa yamebeba tabia zake, nguvu zake, maombi yake. Yaani vazi lile lilikuwa limembeba Yesu. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Unaona ya kwamba wakati Yesu pale msalabani, ya kwamba wamemnyang'anya mavazi na mavazi yale wakayagawanya. Lakini sasa sitaki kuingia huko ndani sana, nataka nikuonyesha kwamba vazi ambalo aliyokuwa amelivaa Yesu wakamtoa. Walipomtoa, soma Biblia yako vizuri uone ya kwamba walipomvua vazi lake wakamvalisha, wakamvua nguo. Biblia inasema, tusome pamoja katika Mathayo 27:28. Matthew 27 and verse 28. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Matthew 27 and verse 28. Imeandikwa hivi 28. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Umeona hapo eh? Sasa kuna neno nataka unihifadhie hapo, neno jekundu. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Wakamvika vazi jekundu. Haya. Tusome katika Samueli wa pili 1:24. Nataka unihifadhie neno jekundu, vazi jekundu. 2 Samuel 1:24. 2 Samuel 1 and verse 24. Imeandikwa hivi, Samueli wa pili 1:24. Enyi binti za Israeli, mlilieni huyo Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu kwa dhahabu. Kwa nini hawa watu wanamvalisha Yesu, wamemvua mavazi yake, alafu wakamvalisha, wakamvika vazi jekundu? Jambo la kwanza, kumvua Yesu mavazi yake Ilikuwa inaongea jambo. One, jambo la kwanza, walitaka kumuonesha Yesu, kuonesha wanadamu ya kwamba huyu mtu ni wa kawaida tu. Sababu ya kwanza ya kwa nini wamvue Yesu mavazi. Sasa kama mnataka kumuua, kumtendea mambo yote, si muache na mavazi. Lakini walitaka kuonesha ulimwengu kwa sababu kuzimu ilijua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni Mungu amekuja kuokoa. Kwa hivyo sasa wakajua, wakitumiwa na shetani, ya kwamba tukimvua mavazi, one, ataonekana ni mtu wa kawaida tu, yaani hana issue, hana tofauti, ni mtu wa kawaida. Majeshi
Majeshi ya Bwana.
wanataka waoneshe ulimwengu ya kwamba ni mtu wa kawaida kabisa, ya kwamba yeye sio special. Wakamvua vazi lake, wakamvika vazi jingine jekundu. Kule tumesoma Sauli ya kwamba aliwavika wanawake mavazi mekundu ya anasa kwa anasa, yaani ya kwamba hayo mavazi ni ya kidunia dunia, yana anasa anasa na mambo ya ulimwenguni. Kwa nini wamvike Yesu vazi jekundu? Ili waoneshe kwamba huyu mtu sio wa Mungu, ni mtu wa anasa anasa, na ni mtu wa anasa tu kama wengine, sio mwokozi huyu, sio mtakatifu vile mlikuwa mnasema. Kwa vazi hilo jekundu ni mtu wa anasa anasa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa hivyo tukaona mavazi ya kwamba kuna mambo yanaficha, kuna mambo yanarisembo, yanaongea sana. Mavazi yanaongea, mavazi yana sauti ya kwamba tukiona vile umevaa tunatafsiri, tunasema huyu ni nani. Tukiona umevaa kwa namna fulani tunajua kuna, hata kama wewe hujui, sisi tunajua kuna roho ya ukahaba inakufuata. Wewe unaweza kuwa usijue, unasema kwamba nipo ni shetani, lakini sisi tunajua, sisi wa roho tunajua hapa kuna roho iko nyuma yake, tusipoipiga ataishia Koinange. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Tukasema siku ile ya kwamba vazi ni utambulisho unaotambulisha mtu katika mambo yafuatayo: kazi yake, hali yake, cheo chake, tabia yake. Mavazi ndiyo yanakutambulisha wewe, kazi unayoifanya, makanika huyu, daktari huyu. Pili, hali yake, ako kwenye hali ya maombolezo, ako kwenye hali ya msiba msiba, ako kwenye hali ya harusi harusi. Ndio unaona ya kwamba Sunday iliyopita maharusi wetu, yani kulikuwa na aina fulani bibi harusi alikuwa amevaa. Na nikwambie, angekuja na vazi lile la kwake la kawaida, tulikuwa na maswali mengi. Hapana, leo kulingana na sherehe anafaa kuvaa neti. Kwa hiyo unaona amekosea, mbona amekosea, mbona amekosea? Kwa sababu hali haiko hivyo. Kwa nini wavae? Wewe unaweza kuitafsiri tu kimwilini, lakini pia kiroho. Sisi ambao wakati ule wa siku za mwisho, katika wakati Yesu atakaporudi, tutavikwa mavazi. Kuna mavazi tutavikwa. Ni kweli tutabadilishwa mili, lakini mili ya rohoni itavikwa mavazi. Vazi la wokovu, vazi ambalo halina ndoa, ndoa, ndoa. Ni vazi umevikwa. Kwa nini? Si tutakuwa tumebadilishwa mili, hatutakuwa na mili hii. Kumbe na mili ya roho inahitaji ivikwe, ili shetani, kwa sababu ni roho, anapoangalia roho anaona umevikwa vazi, umevikwa vazi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sio. Kwa hivyo wamekukosea. Nikasema kwenye ulimwengu wa rohoni, wanapokuangalia wanajua ya kwamba kwa mavazi yale yule ni mfungwa. Twende katika kitabu cha Joshua, lini? Zekaria 3. Nasoma. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee ewe Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi hapo Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Kitu moja nataka uelewe kwa maandiko ya Zekaria. Zekaria alikuwa anayaona maono. Sawa eh? So Zekaria, he was in the spirit. Kwa hivyo alikuwa anaona rohoni, si ati ya kwamba alikuwa na Zekaria, alikuwa anaona rohoni. Ni maono. Amehama kutoka mwilini, ameingia rohoni, sasa anaona mambo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwenye ulimwengu wa roho akamwona shetani na Yoshua kuhani. Lakini shetani amekita mizizi kabisa, amesimama ili kushindana naye. Amesimama kabisa ili ashindane naye Yoshua. Na ana sababu, kuna sababu kwa nini shetani asimame ashindane na Yoshua kuhani. Majeshi. Ndio Biblia sasa tunaposoma ndio tunaelewa. Unaona mstari wa 3 unasema hivi, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Amevaa nguo chafu na amesimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Joshua na shetani, Zekaria korohoni anawaona kabisa. Akaona shetani kabisa amesimama anampinga Joshua. Upande ule mwingine anampinga. Anataka kwenda kwenye hatima, anapingwa. Anataka kwenda mahali fulani, lakini anapingwa. Anataka atoke, lakini anazuiwa, anafuatwa. Maana mpaka shetani sasa anaandamana na Joshua, yani akisimama anasimama, ukienda tunaenda. Lakini sasa Zekaria akaona Joshua tatizo lake kwenye ulimwengu wa roho, akaona Joshua amevaa mavazi machafu, ndio shetani anapata uhalali kwenye maisha yake. Joshua amesimama mbele ya malaika, lakini ana vazi la uovu. Kwenye ulimwengu wa roho anaonekana na vazi la uovu, lakini kwenye maono tu inasemekana wakaambiwa mvueni mavazi. Yalipovuliwa akaambiwa nimekuondolea maovu yako. Kuna watu kabisa kwenye ulimwengu wa roho wana vazi wamevalishwa la uovu, vazi la mabaya, vazi la kuonewa. Ni unless uondolewe Ndio utakuwa huru. Ni unless uvue vazi hilo ndio utakuwa huru. Joshua anaambiwa avuliwe mavazi, akavikwa mavazi mengine. Lazima uyavue mavazi uliovalishwa. Wengine ni mavazi ya ukoo. Kuna vazi kabisa, lakini kuna kimanto fulani kwenye ukoo kinasambazwa sambazwa, kimetoka kwa babu kimeenda kwako, kimeenda kwako. Siku moja nikiwa Moshi, that's back 2014, ya kwamba ukaja mama moja, I think nishakwambia tena, lakini huyo mama ni msichana, ni binti tu mdogo mdogo, miaka kama 26 hivi. Lakini sasa alipoolewa kule, kwa sababu kule alikuwa ameolewa hakukuwa na msichana, ni mwanaume. Kwa hivyo kwa sababu aliolewa na firstborn, ya kwamba bibi yake au shosho wa kule kabla hajafa akamuita na akampatia mavazi tukaniki kwa kufunga tumalesoleso tweusi, amepewa kabisa, ni mato ya kwamba bibi yule shosho alikuwa ni mchawi, lakini sasa hajampatia kitu kingine, amempatia mavazi kabisa, akamwambia mavazi ndio umenirithi, you have inherited my spirit. Vazi. Sasa yule naye mama hataki, kwa sababu kule amelelewa kwa njia za Mungu. Kwa hivyo hataki, anasikia hapana, mimi mara ya kwanza kuchoma nguo ichome bwana, unaweka mafuta taa. Unajua hizi vitu ni kama ndoto. Unajua kuna vitu unaweza ukaona mbona mafuta taa, yani inawaka mafuta inaisha. Nguo inawaambia keni mwingine tukunywe. Unaweka inalelebuka, haichomeki. Mpaka kwa nikamaliza kiberiti bwana. So baba Ngasa akatuambia sasa hapa ni maprayer. Kwa sababu hapa kuna yana roho. Yaani kuna roho kabisa ambazo zina resist fire. Roho zina resist moto. Wewe unawasha zinazima. Kwa sababu yamevuviwa, lakini mavazi. Wewe unaweza fikiri ni ya kawaida tu, lakini yamebeba roho. Ndio ukiingia ufuo na uzima hata uende ukute necklace wameacha pale, achana naye. Kuna watu wamesharoho, watu wengine ni necklace ni aina ya mavazi, pete ni aina ya mavazi, mikufu ni aina ya mavazi, zile zote ni aina ya mavazi. Nimekutana na mambo, unakuta mwingine kabisa aliingiwa na maroho majini kwa sababu ya alienda akakuta mikufu akavaa, kumbe yana roho. Sasa tumepiga maombi, kupiga ndio yalikubali kuchomeka. Jambo la ajabu ya kwamba kwa sababu mama alikuwa kule ndani yanachomeka, huyu mama naye alikuwa anapiga kelele. Unashangaa nguo na mama, connection iko wapi? Kuna connection gani ya mama na nguo hizi tunachoma? Ya kwamba anasema anaungua, kumbe tayari alikuwa shambukizwa zile roho za uchawi, na lakini hataki. Mavazi yana roho. Nataka nikwambie, ndio ukinunua vazi kabla hujalivaa omba. Omba. Kuna watu wamekufa, lakini kwa sababu gani? Walinunua vazi, yule aliyekuwa analivaaga alikuwa ni wakala wa kuzimu, alikuwa na roho ya mauti. Kwa hivyo vazi huwa vazi liko hivyo, lina uwezo wa kubeba roho. Hakuna kitu powerful kama vazi. Mpaka wakati mmoja Paulo kwenye mikutano yake watu hawakuwa wanahitaji wakuja na wagonjwa, wanakuja na leso. Leso inaombewa na akina Paulo, alafu inabeba vazi, inabeba uponyaji. Wanapelekewa, wanapona, wenye mapepo wanatoka. Vazi limebeba nini bwana? Limebeba nini? Ya kwamba hii inatoka huku, alafu imepelekwa mtu ana mapepo, ana mashetani, yakatoka. Vivyo hivyo likitoka kwa wakala wa shetani, Likiwa na mashetani yake, likiwa na roho zake, likiwa na mauti, na wewe sasa umenunua unavaa, utaharibikiwa tu. Nakwambia ukweli, yaani ndio ukweli na ndio ukweli, utaharibikiwa. Utaniambia hapana, as long as I am in Christ I'm a new creature. Yes, you are a new creature. Sijakataa. Lakini lile vazi lina roho. Majeshi, majeshi. Vazi lina roho. Kwa hivyo wamemvalisha Yesu vazi jekundu kwa anasa, kama Sauli alivyokuwa amevalisha wanawake mavazi mekundu kwa anasa. Wanataka waonyeshe huyu mtu ni wa kawaida. Nikwambie, ukirudishiwa vazi lako unakuwa sio mtu wa kawaida. Kuna watu wamevuliwa kabisa. Kuna watu wamevalishwa mavazi mabaya, mavazi ya anasa, mavazi ya magonjwa kama vile Joshua. Na ndio unaona shetani ana uhalali, ana kufata. Unashangaa mbona tunasumbua na shetani? Ni kwa sababu anapokuangalia kwenye ulimwengu wa roho anaona una vazi, kwa hivyo anakupinga. Ni Yesu uvuliwe mavazi, yavuliwe, lakini mradi tu umeyavaa, umevalishwa, your spirit imevalishwa vazi. God is a spirit. Mavazi kabisa. Mungu ana mavazi. Sasa kama Mungu ana mavazi, sisi ambao ni kama miungu, nasi tuna mavazi ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo, lakini shetani anajua tukikaa na tukiishi na mavazi hayo ya kimbinguni, ya neema, ya uzima, ya uponyaji, ya mafanikio, anajua tutaenda mbali. Kwa hivyo kile anafanya wewe, kwa sababu haujui, anakuja, anakutoa, anakuvua, anachafua. Yule maandiko yanasema yule ambaye alionekana hana vazi la lile sherehe akatolewa nje. Yesu anapeana mfano, lakini anasema ya kwamba shereheni huko kuna watu hawakuwa na mavazi ya sherehe, wao ni odd out. Unaweza ukavalishwa vazi, unaweza ukalivaa vazi lina mashetani, lina mapepo, lina maroho. Shetani anaweza kukuvalisha mavazi ya gereza. Ndio maana tukasoma siku nyingine ya kwamba wakamvua mavazi ya gerezani. So mradi kuzimu imekuvalisha vazi la utumwa, wewe ni mtumwa, unafatwa. Wanasema yule ni mtumwa maana ana vazi. Nikakupatia ni kama moja niliona ya mavazi ya style ya Kanye West. Inaitwa Kanye West. Kanye West ni nguo ambayo ni unaenda kununua dukani kweli, lakini imekatakatwa kila mahali. Yaani kama uko uchi, lakini mpya. Imekatakatwa. Yaani alafu sasa ni ya kusaa. Unapokanyaga ni kama kichaa. Sasa mtu mmoja amesema ni style ya Kanye West, alafu ametokea mtaani. Kumbe upande ule mwingine kuna vichaa wanapelekwa Mathare, alafu naye anapita na vichaa. Yule jamaa ameona mtu ana Kanye West style, ni mavazi tu, akamwambia wewe kichaa, mbona umetoka kwenye laini? Toku amepigwa makofi, maana anaonekana kichaa, anataka atoroke. Anamwambia no, I am no more. This is Kanye West. Anamwambia utajua wewe ni kichaa kwa mavazi yako. Ameenda mpaka Mathare, lakini sio kichaa, ni Kanye West, ni style. Amefika kule, wamekuja kumdunga dawa za kuzimu. Anaresist kwa sababu anaresist kama mtu normal. Anaambia I'm not normal. Anaambiwa bwana kwamba wewe ni kichaa, mpaka amedungwa sindano. Well, my brother, I'm not insane. Anaambia utajua. Utajua mavazi yake ya vichaa. Mavazi yana roho. Yana roho kubwa na roho nyingi na mashetani ya kuwatosha. Mavazi. Sio mtu mpaka mavazi ya Mungu unanunua sokoni. Mpaka mavazi kabisa kabisa.
Kabisa. Yale unayonunua, nakwambia ukweli, ndio sasa ukinunua uomba, iombee. Kwa nini uiombee? Kwa sababu unavunja ile roho, maana hujui ivaliwa na nani. Hujui. Hujui. Kwenye Biblia Elisha na Elijah, ya kwamba wanataka kuachiana nguvu. Mimi ukisoma ile sura unaweza fikiria kwamba akambandika mikono, ambia in the mighty name of Jesus receive double portion. Kama ukiniona nikienda, you will receive double anointing. Sasa hajui. Lakini akamuona kwa neema, akamuona Elisha akienda, akamrushia manto, nguo. Aliposhika zile nguo ilikuwa imebeba the double anointing ya Elisha, ya Elijah. Hapo anapiga Yordani, inapeana njia. Anapiga Yordani, inapeana njia. Iko na nguvu za mtu. Iko na double anointing ya mtu, sio za Elisha. Iko na uElija ndani. Ile uElija mwingi. Maana ukisoma ya kwamba ndio wavuke wakiwa wawili, si alikuwa ameitumia huyu Elijah. Kwa hiyo ina uElija. Katika Biblia mtu mmoja alikuwa anaitwa Naaman na Gehazi na nini Elisha na Naaman. Naaman ameenda kuponya ukoma kwa Elisha. Alafu sasa ameenda na vitu. Watu wa rohoni walipochungulia wakasema hizi za ukoma, ukivaa hii utaona moto bwana. Kaambia kwa wewe utakuponya, lakini hatutaki. Nenda na nguo zako zina ukoma wako huko, zina mashaitani ya kwenu, hatutaki. Gehazi naye kimwili mwili hajui, anasema amekataa, ni vile tu ya kwamba ameambiwa asichukue chochote. Ingekuwa ina ukoma ingechukuliwa bwana. Lakini alipoangalia akajua ina ukoma hii, sichukui kabisa. Gehazi ndio huyo. Ameenda akakuta Naaman. Anamwambia isi, yule mzee unajua uzee umemwingia, unamchanganyaga sana. Ya kwamba alikuwa amekataa kataa, lakini sasa hivi sijajua nini kimemwingia. Amesema nikujie. Hey. Ameniambia nichukue. Alafu sasa kamzee Gehazi kamechukua mavazi. Kumbe mavazi yana ukoma wa mtu. We! Yamebeba ukoma. Ni mavazi ya kawaida, lakini ukiyavaa ukoma unakuingia. Angalia Biblia yako vizuri. Alipokuja kwa Elisha akamwambia, my spirit was with you wakati umeenda na ukaitisha mavazi. Sasa ukujua ukoma ule wa Naaman haukuwa umemwisha, wewe usifikirie uliishia Jordan. Sasa kama uliishia Jordan haukerudi, kwa sababu anaambia ukoma wa Naaman. Maana ukoma wa Naaman ulikuwa kwenye mavazi kabisa. Kama ukoma ule wa ule jamaa ukupate. Ha? Amekakaa, mwili umebadilika, kamekuwa kakoma. Nini? Vazi. Kamevaa vazi lina ukoma, lina roho za kule. Lina roho za kule kabisa. Lakini huyu hajui. Hivyo ndivyo kabisa. Their spirits huwa zinakuwa transferred through clothes. Mashetani mengine yanakuwa transferred kupitia nguo. Kupitia nguo. Majeshi, majeshi. Ya kwamba mtu unapata mtoto tu, lakini kumbe kuna mtu ana agenda mbaya. Anajua kwamba watanijua, lakini kwa sababu siku fulani watoto wanaenda kuonwa, na mimi nitaenda na pampers, nitaenda na nepes. Sisemi ya kwamba wakija napo usichukue, lakini sitaki uchukue alafu useme haleluya tumvalishe. Kabla hajavalishwa zinapigiwa maombi kwanza. Unajua maandiko yanasema nini? Ya kwamba habari za msalaba kwa wanaopotea ni ujinga, lakini kwetu sisi Ni nguvu za Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ndio wanaangamizwa. Kwa hivyo kumbe kuna mtu ambaye ana wivu, kwa sababu wenye wivu wako, hata ukisema ya kwamba unajua watu wako. Sasa kama walikuwa wakati wa Yesu na sasa hivi wako na ni wengi, na mpaka hata wengine unawajua hawataki mafanikio yako. Kwa hivyo wapo, hata unapozaa hawataki, wanasema hapana, mbona mimi sijazaa, sisi tungefanana, tufanane, wasizae na mimi nisizae. Lakini sasa wewe umepiga majeshi, umezaa. Kwa hivyo sasa ili akutese, yeye anajua kwamba kuna siku fulani ya kuona watoto, na mimi nitaenda na kanguo nimekanuizia kana mashaitani ya kukatosha. Kwa hivyo mtoto anavalishwa ti, halafu analia miezi 8 kanyama zake, halafu analia kama kanapigwa ngumi, kama kanapigwa ngumi. Unasema huyu mtoto namna gani kabisa? Majeshi, majeshi, lakini ni nguo, ni vazi la kawaida tu, la kawaida. Naona kuhusu vazi la kawaida lakini limenuiziwa, limebeba roho. Ndio unaona ya kwamba ukivaa lazima kwanza ujiangalie, ndiyo hapa uridhike. Kwa hivyo vazi sio vazi tu, uridhike. Usiporidhika utoki. Ukiignore utakuwa unajiangalia, yaani unakuna, yaani unaona kama mbona niko hivi. Mimi mpaka nilijifundisha, mimi nikivaa, unajua mimi sijuagi ile rangi hata sijui kumatch. Mimi nikiingia mwili niseme niko smart natokaga. Sina mambo mengi. Wewe ndio utasema huja match. Alafu ndio wapi match? Match mimi niko sawa. As long nimeridhika na mimi niko sawa kabisa. Lakini kuna mtu ambaye anataka umrecommend. Kuna mwingine ukimwambia baba, wewe nguo gani? Umemaliza hata kula siku hiyo. Hata kama mlikuwa sherehe ataenda nyumbani. Unamwambia uko smart. Yaani hiyo tu kuna kitu kitamgia aone kama yani everybody sasa anajua ajikatae, kumbe niko mbaya hivi. Lakini nguo imebeba roho. Kwa hivyo ukoma wa Naamani ulikuwa kwenye mavazi. Alipoyachukua akachukua ukoma wa mtu. Majeshi, majeshi. Amechukua vazi tu, lakini lina ukoma wa Naamani. Kwa hivyo anatoka mwili mweupe, ana ukoma na yeye. Kuna matatizo ambayo yapo maishani mwako, lakini yalitokana na kavazi ulinunua ukaombea. Yawezekana ni ka utotoni, yawezekana ni yako, yawezekana ni yako, wewe hujui, hujajua wewe. Yawezekana ulisahau, lakini kwa sababu ulisahau sio kusema kwamba haipo. Ipo hata kama ulisahau. Ndio leo lazima tuombe. Kila uharibifu uliotokana na vazi niliyoletewa zamani nikiwa najua au sijui, navua. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Ni vazi, vazi tu la kawaida, la kawaida tu, lakini lina madhara. Ni vazi lina laana, ni vazi lina uharibifu. Sasa nirudi kwenye pande nyingine ya rohoni sasa. So kwa hivyo sasa shetani anajua, ni wewe tu hujui. Lakini leo nataka nikwambie kwamba roho zetu zina mavazi. Kwa hivyo mavazi hilo linaweza kuchafuliwa, linaweza kuwekwa ndoa. Unaweza ukavuliwa, alafu ukishavuliwa unavalishwa vazi lingine linalokutambulisha visivyo, linalokutambulisha visivyo. Nikaona komedi nyingine ya mzee, najifunza, ninapoona mambo najifunza. Mzee mmoja anaitwa Mr. Bean.
Ya kwamba siku moja ya kwamba kukawa na wakora plot. Wakora wamekimbizwa, wamekimbizwa, wamekimbizwa. Kumbe naye huyu mzee alikuwa amesahau kufunga nyumba yake. So kwa hivyo wakora wao wamekuja, hawajui pa wameingia. Mzee amelala 4444 hajui. Kwa hivyo kwa sababu wale watu walikuwa wamewaona na mavazi, wakakuta mavazi imehangiwa. Kwa hivyo sasa wakatoa yale yao ambayo wale wanawakimbiza wanajua, alafu wakavaa mavazi ya mzee huyu amelala. Alafu wakatoka pole pole kabisa. Sasa ghafla umeme umepotea. Kwa hivyo ni giza, ni asubuhi asubuhi hivi. Ya kwamba naye mzee anaamka na haraka zake, ajui. Anavaa yale mavazi amekuta imehangiwa. Kumbe amevaa mavazi ya watu wanaotafutwa na polisi, ajui. Hapo ametoka bwana. Yaani ametoka, anasikia amekimbizwa na gari yake, ameenda kazini. Anasema mwi mwi mwi, anapiga wale wanao. Hapo ameenda, ametoka, anakuta ako surrounded na polisi. Anaambia nini? Kumbe hapo amejiangalia. Alipojiangalia akakuta wa nimevaa nguo sio zangu. Kabisa. Nasema mimi kwani nani yani? Kumbe mavazi yanamtambulisha visivyo. Ingekuwa ni risasi angetwangwa kabisa. Wewe watu wangapi? Wengine wako jela kwa sababu ya mavazi. Kumbe kuna mtu aliuawa, sijui akasema alikuwa na mavazi, alikuwa amevaa hivi. Kumbe wewe ni innocent tu. Ni coincidence ya kishetani tu. Alafu na umepita pale umevaa mavazi kama ya yule, unapigwa mawe. Naondoka. Una kabisa mawe. Ni huyu unaambia jamani, mimi hata nimeokoka na nena kwa lugha. Hebu msikie kidogo, ya unanena unaambiwa na lugha zako tutakupiga mawe hapo. Sio mimi. Wanasema ni wewe, alikuwa amevaa hivi. Hivi hivi. Unakuwa suspect. Kuna watu kabisa wako kamiti, jela, lakini mavazi. Shetani aliwatengenezea kampango ili waingie kule. Aha, nimalizie na kisa kingine. Siku moja Samueli akafa. Alipokufa ikamaliza miaka mingi. Unajua Sauli alikuwa anategemea Samueli kumsikiliza Mungu. Lakini sasa Samueli ambaye ni daraja amefariki na miaka mingi ikapita. Sauli akawa hasikii Mungu kabisa. Hamsikii Mungu mpaka amechanganyikiwa, aende asiende, amechanganyikiwa. Ndiposa sasa akasema hivi, tusome kwenye kitabu cha Wafalme, Samueli wa kwanza 28 mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. First Samuel 28. Kwa hapo Kama umefika sema amen. Hujafika eh? Amen. Haya, tuanzie mstari wa tatu. Anasema hivi, basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu, naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote na wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti huko, Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endor. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, unipandishie yeye Nitakayemtaja huko kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Mstari wa 12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli, ni mwanamke anaona, alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akisema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Naona hapa kuna kitu nataka ujifunze, ya kwamba huyu mwanamke anaona in the spirit realm, si eti ya kwamba alienda kwenye kaburi alipozikwa Samueli. Usifikirie kwamba alienda kwenye kaburi alilozikwa Samueli ndio sasa kwa uchawi wake anamtoa Samueli. Ameenda, wako ndani ya nyumba, but kachawi yake kama mwanamke kako connected in the spirit, kanaona kakimwambia Sauli vile kanaona. Nataka uelewe hiyo ya kwamba si tena. Ndiposa Sauli anamuuliza kwamba unaona nini? Kwa hiyo sasa alikuwa na kama maono mwanamke, na ndiye alikuwa anaona, hakuna mtu mwingine alikuwa anaona. Lakini jambo utalishangaa hapa ni kwamba mwanamke anaona Samueli akitoka kwenye nchi, kwenye ulimwengu wa roho, lakini sasa alipomwona akatambua huyu ni Samueli. Hajui ni Sauli. Anamwona Samueli anatoka, ndio analia, ndio sasa hapo anajua mbona huyu ni Samueli na huyu ni Samueli, na ni Sauli na huyu ni Samueli. Tuendelee tusome uone. Mstari wa 12. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Sikiliza sasa, anamuuliza waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Nataka unisikilize kwa makini. Amefunikwa vazi. Alipotaja tu hivyo vazi, ndiyo Biblia inasema ya kwamba basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Nataka nikupe pointi mbili hapa kwa habari. Vazi, nataka uelewe, Samueli alishakufaga kitambo miaka mingi na akazikwa. Lakini jambo la ajabu ya kwamba Sauli alipoambiwa vazi, sababu akatambua ni Samueli. Vazi linamtambulisha Samueli. Majeshi. Na zamani zile huwa makuhani ama manabii walikuwa wanavaa mavazi maalum ya kikuhani, mavazi ya kinabii walikuwa wanayavaa zamani zile. Kwa hiyo sasa mwanamke huyu anajua ya kwamba siku zote Samueli alikuwa anakutana na Sauli, kuna vazi alilokuwa analivaa. Kwa hiyo sasa alipoona Samueli kwenye ulimwengu wa roho, Samueli kanazuka na lile vazi, akajua ya kwamba huyu hawezi kuwa mwingine, huyu lazima awe ni Sauli, kwa sababu Samueli ukimwona anavaa hivi lazima aonane na Sauli. Ukimwona kabisa naye hata Sauli naye anajua hakuna mwingine. Kwa vazi hilo mwanamke anasema huyo ni Samueli mwenyewe, 100% Samuel mwenyewe. Nikwambie, kuna mavazi umevalishwa ambayo sio yako, yanakutambulisha visivyo kwenye ulimwengu wa roho, sivyo. Kwa hiyo sasa Nimekwambia reality ama ukweli uko kwenye rohoni. Kwa hivyo sasa ukiwa umevalishwa mavazi fulani kwenye ulimwengu wa roho, unapotokea huko tunakuchua hivyo. Wamekuvalisha vazi la kukataliwa. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sasa huku mwilini sasa kabisa watu unaona wanakukataa tu. Mbona wananikataa? Wanaona wewe ni wa kukataliwa. Wanaona wewe ni wa kutukanwa, wewe haufai kupewa kazi. Una vazi linalokutambulisha. Lazima leo tuvue mavazi yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mavazi yote ambayo yanatutambulisha visivyo kwenye ulimwengu wa roho ama kwenye ulimwengu huu, lazima leo tuyavue kwa jina la Yesu. Kama kuna vazi ulinunua sokoni na kuna roho lilikuwa limebeba, na ile roho sasa inakaa na wewe, imekuembrace kwa sababu ya vazi, lazima leo tuliteketeze kwa mamlaka ya jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako leo mavazi yote lazima tuyateketeze kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka sasa kwanza ushike sadaka yako ili tumtolee Mungu. Shika sadaka yako tumtolee Mungu ili tusonge mbele. Shika sadaka yako tumtolee Mungu ili tushughulikie mavazi tuliovalishwa ambayo yanatutambulisha visivyo. Baba Mungu, katika jina la Yesu naiombea hii sadaka. Katika Biblia kila sadaka ilikuwa na jina lake. Hakuna sadaka hata moja ilikuwa na jina. Na hii ya leo Bwana naipa jina, iandamane na kufuatana, na naipa jina ya ujumbe wa leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumtolee Mungu wakati platform wanatupatia wimbo mmoja, tumtolee Mungu. Karibu platform. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha
Tumaini sina
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kila vazi lililovalishwa kwenye ulimwengu wa roho linalonitambulisha visivyo, kuanzia sasa ninalivua, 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 ninalivua kwa jina la Yesu. Mavazi yote yanayonitambulisha kama mgonjwa nayavua, nayavua, nayavua kwa jina la Yesu. Mavazi yote yanayonitambulisha kama mjane, kama yatima, nayavua, nayavua, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vazi la kiroho kwenye maisha yangu ninavua, naliteketeza, naliteketeza, naliteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yawezekana walichukua vazi langu, walichukua nguo yangu, wakapeleka kwa wachawi, wakapeleka kwa waganga wa kienyeji, wakapeleka kwenye madhabahu ya ukoo au ya familia, ili wanifunge, ili nisiendelee. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninayateketeza, nayateketeza, nayateketeza, nayateketeza kwa jina la Yesu. Yawezekana nikiwa mdogo kuna vazi nililetewa lililokuwa na manuizo ya kishetani, ya kutokuolewa, ya kutokuoa, ya uharibifu, nalifyeka, naliteketeza, naliteketeza, naliteketeza. Yawezekana watoto wangu kuna mavazi walioletewa yakiwa na manuizo. Kuanzia sasa mavazi yale na zile roho na yale mapepo na yale mashetani na yale majini nayateketeza, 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 nayateketeza kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, anza kushughulikia mavazi haya kwenye maisha yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, Baba wa milele, umenifunza neno lako ya kwamba kumbe yako mavazi niliyovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, ya kiukoo, ya kichawi, ya kishetani, nimevalishwa tu kwa namna ya rohoni, lakini yananitambulisha vile mimi nisivyo, yananitambulisha kama failure, yananitambulisha kama kahaba, yananitambulisha kama mtu asiyeenda mbali, yananitambulisha kama mjane, yananitambulisha kama yatima. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, mavazi hayo nayateketeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Nayakusanya yote, nayakusanya yote, nayakusanya yote kwa namna ya rohoni, nayakusanya yote, nayateketeza, nayawasha moto, nayateketeza, nayateketeza, nayateketeza kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa Joshua alikuwa amevalishwa vazi chafu ambalo lilikuwa linafanya afuatwe na shetani, lakini ashukuriwe Bwana, maana ukasema avuliwe. Leo Bwana, kila vazi linalonitambulisha kama failure, mavazi ya uchafu, mavazi ya kuonewa, nayavua leo, nayavua leo, nayavua leo, nayavua leo, nayavua leo, nayavua leo. Yawezekana kuna vazi nilishare na mtu, vazi hiyo ilikuwa na roho ya ile mtu, kama vile waligawana mavazi ya Yesu, kama vile vazi la Elisha lilikuwa na roho yake, Na shetani